Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza nitasoma mistari miwili na nusu, kwa maana nitasoma mstari wa 6, nitasoma sehemu tu ya mstari wa 7 na nitasoma mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, geukeni mshike safari yenu. Sehemu ya mstari wa 7, geukeni mshike safari yenu. Tafsiri ya Kiingereza inasema break camp and advance, vunja kambi msonge mbele. Mstari wa 8 unasema, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya maneno yako. Tunapoyatafakari, naomba tusaidie, yakaseme na mioyo yetu, yakalete mageuzi katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na watu wa Mungu tuseme amen. Kama unaandika kichwa cha somo, andika umekaa mno kwenye mlima huu, songa mbele. Umekaa mno kwenye mlima huu, ngoja niongezee neno hapo. Andika umekaa mno kwenye mlima huu, ondoka, songa mbele. Umekaa mno, you have stayed so long in this mountain, advance and move forward. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, Mungu anamtokea Musa, na anapokuja anakuja na ujumbe, na ujumbe wake ulikuwa wazi sana ya kwamba nimekuja kuwatoa kutoka katika nchi ya utumwa ili mkaingie katika nchi ya ahadi, ambayo nchi hiyo ina mambo mawili makubwa. Hiyo nchi ya ahadi ni nchi kwanza ya uhuru, is a land of freedom, lakini pia hiyo ni nchi ya mafanikio, a land of prosperity. Kwa hiyo Mungu alikuwa clear ya kwamba siwachukui halafu nikawaache mahali fulani katikati. Hapana, siwachukui nikawaache katikati ya bahari ya Shamu, siwachukui nikawaache jangwani. Anawaambia ninawatoa mahali na ninawapeleka mahali pengine. Ungesoma Kutoka sura ile ya 3 wakati Mungu anamtokea Musa, sikiliza anavyomwambia mstari ule wa 7 Kutoka sura ya 3. Anamwambia, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Siku moja nilikuwa nazungumza na mtumishi wa Mungu mmoja mahali fulani, akanambia jinsi ambavyo alikuwa na kazi nzuri na Mungu akamwita, na baadaye hali ikawa ngumu sana kiasi kwamba akawa amekata majani ya migomba amewatandikia watoto wake wanalala. Sema usiku akaamka kama saa 8 akaenda kule kile chumba, na alikuwa anaishi kwenye nyumba hata umeme haina. Kwa hiyo akaenda na ile taa ya kandili. Anasema nikawa ninamwambia Mungu, hivi kweli Mungu unaona hali nilionayo? Wesha kufikia mahali mambo yanapita, alafu ni kama ndani kuna kaswali, hivi kweli Mungu anaona? Ili nisikilize, Mungu anamwambia Musa, anamwambia hakika nimeyaona mateso ya watu. Na Mungu anapoona mateso yako, Mungu anapoona mapito yako, si Mungu anayefurahia. Nisikilize, kuna wanadamu ukipita kwenye mateso wanafurahia, ukipita kwenye shida wanafurahia. Tatizo lako kwao ni habari ya kupiga simu huku na huko, umesikia mtu fulani, umesikia mama fulani, umesikia mzee fulani. Lakini nisikilize, ninazungumza habari ya Mungu ambaye akiona mateso yako hafurahii. Jamani, amina watu wa Bwana.
Na ndio maana unaona anamwambia sehemu ya pili, anasema nami nimesikia, si tu nimeyaona, nimesikia kilio. Nami, mstari wa 8, nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali. Tunajifunza nini hapa? God is God of a purpose. Mungu ni Mungu wa makusudi. Kila analolifanya anakuwa ana kusudi, na kusudi lake ni jema na kamilifu. His purpose is good and complete. Mungu anapokusaidia hakusaidii robo. Mungu anapokusaidia hakusaidii nusu, my friend. Akikuokoa anakuokoa kweli kweli. Akikuponya anakuponya kweli kweli. Akikubariki anakubariki kweli kweli. Kuna mtu mmoja anaelewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Jamani, amina. Sikiliza anavyomwambia Yeremia. Anasema, maana sura ya 29 mstari wa 11, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Laiti ungesoma tafsiri ya Kiingereza, Mungu anasema I know the plan I have for you. Ninao mpango ninaujua kwa ajili yako. I know the plan I have for you. Mungu ana mpango kwa ajili yako. Inaweza isiwe sawasawa kwa kila mmoja, lakini unajua Mungu ana mpango kwa ajili yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hata wakati mwingine huwa tunafikiri hatujabarikiwa, si kwamba kwa kweli hatujabarikiwa. Tunafikiri hatujabarikiwa kwa sababu mbili. Jambo la kwanza, hatujui tafsiri ya baraka ya kweli ni nini. Baraka ya kwanza ya msingi ni kuokoka, ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nione mikono ya watu ambao wameokoka, wamemwamini Yesu kuwa Bwana. Umebarikiwa wewe. Nasema umebarikiwa wewe. Lakini sababu ya pili kwa nini huwa tunafikiri hatujabarikiwa ni pale ambapo tunajilinganisha na wengine. Listen to me. Mungu alipotuokoa, kila mmoja alikutwa mahali fulani. Mwambie jirani yako, kila mmoja alikutwa mahali fulani. Wengine walikutwa wameokoka wakiwa na kazi kabisa. Ameokoka na kazi yake anayo, na elimu anayo, na kila kitu anacho. Alikuwa hana Yesu tu. Wengine tuliokoka hatuna Yesu, maisha hatuna, kazi hatuna, everything. Unanielewa ninachoongea? Kuna mtu mwingine anaokoka, ana kazi, ana cheo, ana kila kitu, lakini hana Yesu. Kijana mmoja amekuja ofisini, yeye ni afisa wa jeshi. Anasema niliwahi kuokoka lakini hapa katikati nikayumba. Ni afisa na nyota, kazi anayo, mshahara anao, lakini Yesu. Kwa hiyo akiokoka sio kwamba Yesu anamnyang'anya nyota yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na mimi ninaokoka darasa la 7, sikubahatika kwenda shule, kazi sina, lakini wote tunaokoka. Baraka ya kwanza ya wokovu wote tunayo. Jamani, amina watu wa Bwana. Akija Yesu sasa hivi, mimi wa darasa la 7 ninaenda zangu mbinguni, na afande wa nyota 2 3 na yeye anaenda zake wapi jamani? Anaenda mbinguni. Lakini kama Yesu atakawia, hata mimi wa darasa la 7 ambaye nilikuwa sina kitu chochote, ghafla unaweza ukaona ninaanza biashara ya karanga, baadaye ninaongeza na korosho, baadaye nina kamkokoteni. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa tukisimama mimi na huyu nikisema nimebarikiwa, wewe utafikiria kwamba sijabarikiwa kwa sababu hujui Yesu alinikuta wapi. Jamani, amina. Mwambie jirani yako, rafiki yangu, hujui Yesu alinikuta wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Kila pale alipokukuta hata kuacha hapo hapo. Kama alikukuta hapa, lazima atakuleta hapa. Kama alikukuta hapa, atakuleta hapa, atakuleta hapa, kutoka utukufu hadi utukufu. Maisha yako hayatabakia kama yalivyo. Hili silo neno la unabii, hili ni neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba atakuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Wangapi wanaamini ya kwamba maisha yao hayatabakia kama yalivyo?
Pigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Andiko hili linatusaidia kujua, moja, Mungu anao mpango. Mbili, mpango wake ni mwema. Tatu, mpango wake ni mkamilifu. Hajakuokoa ubakie mahali fulani jangwani uteseke. Hajakuokoa akuache katikati ya mto wa kugharikisha. Amekuokoa ili uweze kupata baraka zote za rohoni na baraka zote za mwilini. Nasema hivi, baraka zote za rohoni na baraka zote za mwilini. Sisi hapa kwetu msemo ya kwamba sijui wao watatesa hapa duniani, sisi tutatesa mbinguni, tulikataaga. Tulisema hivi, tutatesa hapa na baadaye tutatesa mbinguni. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sisi hapa tumebadilisha hata methali. Tunawashukuru sana wazee wetu wahenga, walikuwa na methali zao. Moja inasema aliye chini, aliye juu mgoje wapi? Chini. Sisi tunasema aliye juu weka ngazi, fuata yeye. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna nyingine inasema hivi, aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Tumekataa. Tunajua aliyekupa wewe ni Mungu, na huyo Mungu pia ndio Mungu wangu, na mimi atanipa. Mungu wa Marekani ndio Mungu wa Zanzibar, Mungu wa Mtwara ndio Mungu wa Morogoro, ndiye Mungu wa Zanzibar. Tunamtumikia Mungu yule. Kama amekubariki na wewe, na mimi atanibariki. Kama amekuinua wewe, na mimi ataniinua. Kama amekuponya wewe, na mimi ataniponya. Jamani, amina watu wa Bwana. Wangapi wanaamini tunamtumikia Mungu mmoja yule yule? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliyekubariki Mwangata na mimi namtafuta. Maana amesema niiteni nami nitakuitikia na kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yesu anasema mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu, na alipo yeye na sisi tutakuwa hapo hapo. Hasemi mchungaji atakayenitumikia, hasemi askofu atakayenitumikia, hasemi nabii atakayenitumikia. Anasema mtu. Nione mikono ya watu hapa, mikono ya wanadamu, maana yake ni wewe. Ukimtumikia atakuinua. Nasema atakuinua. Nasema atakuinua. Nasema atakuinua. Itikia amina, ina maana sana. Nasema atakuinua. Amina maana yake na iwe hivyo, nasema atakuinua. Itikia amina kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako, nasema atakuinua. Najua wewe ni darasa la 7, lakini nasema atakuinua. Najua nyumbani kwako hakuna ambaye hata amenunua hata pikipiki, lakini nasema hivi, wewe utakuwa wa kwanza, Bwana atakuinua. Asema amina watu wa Bwana. Ninawaona watu wakiinuliwa, Zanzibar inainuka na watu wa Bwana tunainuka. Aya, piga makofi, sema haleluya. Unajua miaka zaidi ya 10 iliyopita nilianza kutabiri hapa ya kwamba kuna watu watashikashika mamilioni hapa, na unajua nimeanza kuwaona watu wameanza kukamata mamilioni, na sasa imani yangu inaongezeka, ninaanza kufikiria kutoa unabii wa B, B, B. Yani tutoke kwenye M twende kwenye B. Wale ambao tuko huku kwenye tulakilaki twende kwenye M. Inawezekana, inawezekana. Piga kelele, sema inawezekana. Sema napokea. Sikiliza, mchungaji Yohana anamwandikia mshirika wake anaitwa Gayo. Kwenye waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana, una sura moja tu. Mstari wa kwanza anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mawili matatu. Anasema hivyo, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mawili matatu. Anasema ufanikiwe katika mambo mangapi jamani? Katika mambo mangapi jamani? Katika mambo mangapi? Ninamuomba Bwana ufanikiwe katika mambo hiyo. Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni kweli ni Maombi yangu ya kwamba tuwe na nguvu za kiroho, mapepo yaondoke, lakini pia Mungu atupe nguvu ya kiuchumi, tuwe na hela. Jamani, amina watu wa Bwana. Mapepo yanatoka na hela tunazo, tunanena kwa lugha na pesa tunazo. Hakuna anayenielewa. Apiga kelele, sema haleluya. Kwa hiyo Mungu anao mpango kwa ajili yako, na mpango wa Mungu kwanza ni mpango mzuri. Wanadamu wamepanga mipango mibaya against you my friend. Mimi natembea ninajua kuna mamia watu ambao hawanipendi, wangetamani niharibikiwe. Yaani wanapotembea ni kama fisi. Ushawahi kumuona fisi? Fisi anafuata mkono wa mwanadamu, anasema kuna siku utadondoka wewe, kuna siku utafanya nini? Haudondoki ndugu, huwa anaenda nao mwenyewe. Kwa hiyo I know, najua wako wanaonikusudia mabaya, wako wanaonitabiria mabaya, wako ambao wangefurahi kusikia ZICC imesambaratika, lakini ashukuriwe Bwana, ninamjua yeye ambaye ana mpango mwema. Piga kelele, sema yes. Sikilizeni, your future is in the hands of God. Hatima yako iko kwenye mikono ya Mungu. Soma vizuri ule mstari unasema hivi, Bwana Mungu, mstari ule wa Yeremia, sorry. Inasema wa Yeremia, inasema maana nayajua mawazo niyawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. NIV inasema hivi, I know the plans I have, the plans not to harm you, mpango sio wa kuwadhuru, but to prosper you, kukufanikisha, and to give you a hope, na kukupa tumaini, and a future. Akija nabii anakuambia unajua nina neno kwa ajili yako ya maisha yako ya baadaye, waambie ninaye Baba ambaye ananitakia mema, anao mpango ninaujua, mpango wa Mungu ni mwema. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Wangapi wameokoka? Mungu ni baba yao. Let me see your hand. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Unajua hizi nyimbo zinazotungwa ukisikia, by the way, watu wa worship, Mungu awabariki sana kwa wimbo ambao umeutunga wa hapa hapa, umezaliwa hapa hapa. Kwani tusiwapongeze watu wao kwa makofi makubwa sana? Huu ni wimbo wetu, umezaliwa hapa hapa. Sasa hizi nyimbo ukizisikiliza nyingi zimegawanyika katika makundi mawili makubwa. Ziko nyimbo ambazo ukiimba inamwadresi Mungu moja kwa moja. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yaani kati ya mtu na Mungu anaongea, anasema wewe ni Baba, wewe ni Baba. Wakati amekaa amekata tamaa, anaangalia kushoto hakuna msaada, kulia hakuna msaada. Unampigia simu mjomba anakata simu, baadaye anasema hapatikani. Unampigia rafiki yako hapatikani. Halafu ghafla unakumbuka ya kwamba yuko Baba mbinguni. Yuko Baba mbinguni. Jamani, amina watu wa Bwana, ambaye hata kaa akukatie simu hata siku hii. Amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Hata usiku wa manane ukiita anakuitikia, mchana ukiita anakuitikia. Hata kama umekwama kiasi gani, una neno moja tu la kusema Baba, ukiita anakusikia. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Lakini ziko nyimbo nyingine ambazo ni kama shuhuda, unawaambia watu wengine. Yaani ni nyimbo inazungumza habari ya Mungu, lakini unawaambia watu wengine. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyetikisika. Nina baba yangu asiyeshindwa, mimi nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa. Yesu mwamba imara asiyeshindwa. Hata wanicheke, hata wani, hata wani, Yesu ni baba mwamba imara asiye. Mimi nina baba asiye, mimi nina baba yangu asiyeshindwa. Yesu ni baba Unaona huu wimbo, makofi kwa Yesu Kristo by the way. Haumuaddress Mungu moja kwa moja. Huyu mtu aliyetunga wimbo huu alikuwa anapitia mambo magumu sana, inawezekana. Na watu wanamcheka, watu wanamdharau, wanamwambia kiko wapi, umeokoka, mbona hili linatokea, umeokoka, mbona hiki huna, umeokoka, mbona lile na lile. Halafu jamaa anatafakari, anakumbuka ya kwamba anaye baba. Anawaambia watu, subirini mtamuona baba yangu ambaye huwa hashindwi kamwe. Acha mnicheke leo, kesho tutaheshimiana, kesho tutaheshimiana. Jamani, amina watu wa Bwana. Na ninyi mliookoka hivi karibu, nataka niwatie moyo, simama na Bwana. Acha wakucheke leo, kuna siku watakupigia saluti, kuna siku watakuheshimu kwa sababu unaye Baba. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa. Mungu anao mpango, na mpango wa Mungu ni mkamilifu. Ngoja nimalize maneno haya. Natamani leo tuwe na maombi. Mungu anawatoa wana wa Israeli Misri, anawavusha bahari ya Shamu. Kusudi lake halikuwa waishie jangwani, no. Kusudi la Mungu lilikuwa waingie kwenye nchi ya ahadi, nchi ambayo watakuwa huru, lakini pia watakuwa na mafanikio. Kwa bahati mbaya sana, walipovuka bahari ya Shamu, wakatembea kilomita chache, wakafika mahali ambapo panaitwa Horeb, kulikuwa kuna mlima. Walipofika hapo wakakwama, hawakusonga mbele. Miaka ikawa inaendelea, wako Horeb. Wakasherehekea mwaka mpya wa kwanza wakiwa hapo, wa pili miaka 30 baadaye wako Horebu. Kwa nini hawasongi mbele? Maana Horebu sio Kanaani. Kwa nini hawasongi mbele? Sababu mbili za msingi. Kwanza, pale walipokuwa wanatafakari, akili yao ikawaambia, unajua hapa kidogo ni afadhali kuliko Misri. Misri walikuwa watumwa, Horebu si watumwa. Misri walikuwa wanaamka asubuhi wanafanyishwa kazi ndio wapate chakula. Horebu, nisikilize, walikuwa wanaamka asubuhi wanaenda jangwani, wanaokota mana wanakula. Horebu ilikuwa ni mahali ambapo wakikwama sana wanalalamika tu, wanamwambia Musa, tumechoka kula mana, kila siku mana, asubuhi mana, mchana mana, tumechoka. Huo ni wakati wa utoto. Ukiwa mtoto ndio unasema baba, nimechoka maharage. Kuna wakati ambapo sasa unakwenda kuwa na uwezo, wewe wenyewe unaamua leo nile maharage au nile nyama ya kuku au samaki. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndipo Mungu anatamani ufike hapo. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kwa hiyo walikuwa wanalalamika, tumechoka kula mana. Musa anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, hao watu wamechoka. Mungu anamwambia, lakini si kusudi langu mkae Horebu, na aliwatoa kwenye nchi ya utumwa, mvuke muingie kwenye nchi inaitwa Kanaani, nchi ambayo ina maziwa na asali, nchi ambayo mtafanya kazi kwa mikono yenu, nchi ambayo baadaye mtaendelea, mtaamua chakula. Lakini akasema Musa akamwambia Mungu, sasa nifanye nini? Mungu akaleta upepo, kwale wakaja. Unawajua kwale wewe? Nyinyi hamjakaa porini, nyinyi watoto wa mjini. Wangapi wanajua kwale kweli kabisa? Kumbe tumetoka vijijini wengi hapa. Kwale, kumtega kwale, kumnasa kwale, shughuli. Kale kandege kana akili, kakiona tu mazingira yamebadilika, ana change njia. Unajua mimi nimetoka kijijini my friend. Na kwale akinasa hutamkuta mzima. Mara chache, yani labda anase sasa hivi na sasa hivi unatokea. Yani akinasa atajipiga, atajipiga, unakuta si tukiwa wadogo amemnasa baba alikuwa nani, baba yangu mdogo anasema hakuna kula vibudu hapo. Sasa unapiga hesabu unasema sasa unamchinja hivyo hivyo fika nimemkuta mzima, uongo, alikufa. Lakini sikiliza, Mungu ndiye aliyeumba kwale, Akawaambia Kwale, haya njooni, wakajaa jangwani. Lakini unasikia walikula siku moja tu Kwale, kesho wakaendelea na nini jamani? Na maana ndio ile unakwenda harusini unakuta pilau, machipsi, makuku, unapiga, unatamani kwamba kesho unakutana na ugali wako na maharage. Unaanza harusi lini tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tulialikwa wachungaji mahali, my friend, mpaka niliona aibu. Maana unajua watu wamejaza ile sahani. Mimi namuuliza mchungaji, pastor vipi? Anasema Kaganga, wewe sikiliza, sisi mara chache kukutana naye mambo, acha nipige. Nikamwambia utaumia tu. Wale wanatakiwa uanze sijui desert. Amesema hivi, wewe Kaganga una akili, unachukua majani kweli, unatoka huko kuja kula majani? Nitarudi baadaye, anasema achana na hiyo. Jaza mapilau, jaza nini. Sasa limejaa sahani top. Anafika kule mbele anakuta kuna makuku, anakuta pale mbele kuna wale wahudumu walikaa wakasema leo kimeumana. Ikabidi moja nimuongezee sahani, maana amepiga huku mapilau anakutana kule mbele. Jamani, mkiendaga kwenye buffet angaliaga kwanza, pita kwanza namna hiyo, unatembea tu namna hiyo, unakagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikula kwale siku moja, kesho wakaendelea na maana. Si kusudi la Mungu hilo. Kusudi la Mungu ifikie mahali uwe na control ya maisha yako, uamue unachokiamua, uvae unachokiamua, ule unachokiamua. Kuna wakati wa Horebu na wakati wa kusonga mbele. Sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa. Mmoja kwa sababu wameridhika na Horebu. Kuna wakati wa mitumba sisi wote tulivaa, wala usifikiri mimi sijavaa. Mimi nilikuwa mpaka jamaa wakivunja mtumba pale Mlandege walikuwa wananipigia. Mzee Kaganga, tumevunja balo. Nawaambia niwekee mashati yale yale kaka. Nalinyosha lile huwezi kugundua, nakuja hapa napiga injili naenda mbele ndugu yangu. Lakini huo wakati umepita. Jamani, amina watu wa Bwana. Na wewe huo wakati utapita, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Wakati wa mitumba, vaa mitumba na amani yako, changamka, sherekea, ruka ruka. Lakini unasema kuna siku hamtaniona hapa. Baadaye miaka ikaendelea, kaanza kunipigia Kaganga, vipi tumevunja baro? Namwambia yeye vunja tu. Kwa nini wamekaa Horebu miaka nenda rudi? This is 2024. Karibu tunamaliza 2024. Kwa nini tunabakia pale pale Horebu? Wakati mwingine ni kwa sababu pale ambako tulikutana na Mungu na hapa tulipo tunasema afadhali. Ndio maana siku moja tukasema adui mmojawapo wa malengo makubwa ni mafanikio madogo. Mafanikio madogo yanaweza yakawa ni adui wa ndoto zako kubwa. Umefanikiwa, jina la Bwana libarikiwe, lakini Mungu anataka ufikie mahali ufanikiwe, ufanikiwe mpaka uwe msaada kwa ndugu zako kule kijijini. Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani kule kijijini wakikaa wakikwama ada, wanasema tuna kajamaa kako Zanzibar, wakipiga ni call moja. Shilingi ngapi hiyo ada? Amekwama 150,000. Huzimi simu. Unasema subirini. Sasa hivi mtandao utasoma pa unawatumia. Lakini sasa hivi simu za hera zikitoka kijijini wengine tuna block. Si kwa sababu huna moyo wa kusaidia, ni kwa sababu uko Horebu, maisha si sawa sawa na kule ulikotoka, lakini ukweli bado kuna mambo makubwa ambayo Mungu angetamani ufanikiwe zaidi. Mungu awafanikishe, sema amina. Nasema Mungu awafanikishe, sema amina watu wa Bwana. Wale ambao mmepanga chumba kimoja, Mungu awape sasa uwezo wa kupanga nyumba nzima katika jina la Yesu Kristo. Wale wenye uwezo wa kupanga nyumba nzima, ifike mahali ujenge ya kwako. Ujenge ya kwako. Siku ambayo jamaa anakuja kutaka kukupandishia kodi, unamwambia utampangishia mwingine. Bye bye. Unaondoka unaenda kwako. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini wakati huo haujafika, ishi vizuri na mwenye nyumba, kwa sababu bado yeye ana power.
Lakini kuna siku utamwambia asante sana mwenye nyumba, ninaenda kwenye nyumba yangu. Watakuja mawakala, unatafuta chumba, wanamwambia hapana, sasa hivi ninatafuta nyumba nzima. Watasema unatafuta nyumba nzima, wanasema hapana, natafuta kiwanja. Watasema unatafuta kiwanja, hapana, natafuta saruji. Waya, unatafuta saruji, hapana, natafuta nondo, hapana. Unaingia kwenye nyumba yako. Bwana awainue katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Unajua mimi nina usongo na maisha yenu kwa sababu wengi wenu ni vijana. Jambo la pili, kwa nini walibakia hapo? Kwa sababu Kanani ambako wameambiwa mtakwenda, walifikiri ni nchi ambayo haina watu. Ghafla wanagundua Mungu anasema nimewapa nchi, halafu wanachungilia hivyo, wanawaona Wakanani wenyewe wako pale, wanawaona Wahiti wako pale, wanaona kina Mwamori wako pale, Mperizi yuko pale, Wayebusi wako pale, lakini si tu hivyo, majitu yako pale, majianti. Wakasema tunaendaje? Mungu anasema ametupaje wakati yale majitu bado yapo? Nisikilizeni watu wa Mungu, tunaishi kwenye ulimwengu wa ushindani. Kila biashara utakayoibuni inawezekana mtu mwingine ameshaifanya. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Mtu mmoja akanijia ofisini ananiambia, mchungaji, mimi na rafiki yangu nilimpa idea ya biashara nataka kuifanya, akawa ananichelewesha chelewesha, baadaye nikasikia yeye amefanya nini? Ameifanya. Nikamwambia kwa anasema sasa nitafanyaje wakati yeye ameifanya? Nikamwambia hakunaga biashara moja peke yake, maduka yako mengi, ma restaurant yako mengi, na wewe fanya. Wafugaji wako wengi, na wewe fuga. Tofauti itakuwa ng'ombe wa nani amenenepa na ng'ombe wa nani hajanenepa. Restaurant gani tukiingia chakula kiko sawa sawa, restaurant gani? Fanya hata kama wengine wamefanya, fanya kwa ubora. Tunaishi kwenye ulimwengu wa ushindani, my friend. Jamani, amina. Fursa zitakufuata, utazitafuta. Sasa hivi ukiwa na cheti la chuo kikuu huko nalo peke yako, wanao kibao. Kwa hiyo maana yake ni nini? Na wewe peleka vyeti kila mahali. Kuna watu wachache sana duniani, sikilizeni mimi. Kuna watu wachache sana duniani wamejiongeza mpaka wamefika mahali wanakaa nyumbani wanatafutwa. Wachache sana. Hii watu wa Joy baadaye mtaidelete. Unajua wakati mheshimiwa huyo ameingia madarakani akanambia, Kaganga, mtafutie msomi mmoja angalau ni mwenye PhD hapo nimteue au waziri. Sasa nikaangalia kanisani tuna profesa huyu mmoja, wengine mnamjua, nikamwendea. Nimeenda na habari njema na tabasamu kabisa kwamba shirika langu limekuwa waziri. Nikamwambia prof, habari njema nini? Nikamwambia natakiwa nitoe waziri mmoja na wewe nimekusuggest wewe. Akasema ngoja niombe. Mama yangu wewe. Hivi ningekujia wewe umeteuliwa waziri, wewe ungeomba? Nakuuliza kweli, sema kweli, ungeomba? Ungesema mzee twende, na mwenyewe ulifundishaga muujiza, changamkia na beba. Jamaa akaniambia subiri niombe. Mimi nikarudi niko so disappointed. No. Baadaye akanambia mchungaji, tumekaa na mama tumeomba. Tumeona. Kwa sababu hapa tulipofikia huwa tunakaa tu tunaitwa Colombia, tunafanya kazi siku tatu, hela tunayolipwa ni nyingi, tunarudi. Yani wanaitwa mara Colombia, mara Venezuela, mara sasa hao wachache ndugu. Wewe hangaika papatua. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Binti moja ananijia anasema, mchungaji, nimeomba kazi kila mahali nimeshindwa. Nikamwambia sasa umeamua? Nimeamua tu basi, namwamini Bwana, namngoja Bwana. Nikamwambia kwa umekaa nyumbani, unafikiri watakuita? Nikamwambia endelea kupeleka vyeti. Peleka hoteli hii, peleka hoteli ile, peleka hoteli ile, peleka hoteli ile, peleka hoteli ile. Kwa sababu wewe hujafikia level ya kusema uitwe. Hiyo level hujafikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. We peleka jamani, amina watu wa Bwana. Peleka kwenye hoteli 10 na muamini Bwana, unashangaa moja imekuita. Nikamwambia binti peleka tena. Tukaomba naye vile vyeti. Nikamwambia amua moja, peleka tena au rudi kijijini kwenu Dodoma. Kule kuna mashamba, kalima unaweza, ukiangalia mikono yenyewe unaweza jembe. Hivi ninavyozungumza ameajiriwa. Jamani, amina. Mpigie Mungu wetu makofi. Simama kwa miguu yako.